Ni dimba la Jamhuri Dodoma. VPL inakwenda kutimua vumbi, wenyeji Dodoma Jiji walima Zabibu wakiwakaribisha Biashara United kutoka Mara. Biashara United kutoka Mara wamesafiri hapa kuja kusaka alama tatu muhimu, ikiwa katika michezo 10 ambayo tayari wamekwisha cheza, wameshinda michezo mitano, wakipata sare 2, wakipoteza miwili. Team captain huyu wa Dodoma Jiji Kibacha akiwa na waamuzi pale pamoja na team captain wa Biashara United Abdul Majid Mangaro. Waamuzi hawa kikosi cha vijana wa Dodoma Jiji walima zabibu hawa wa Dodoma 5 na kufungwa 8. Yani goal difference si nzuri kwao, lakini pia nafasi ambayo wako si nzuri. Tariki Simba Abdallah huyu jezi nambari 23 mgongoni. Naam, ilikuwa ni dakika moja ya ukimya, moment of silence. Timu ya Biashara United imempoteza makamu mwenyekiti wake Christina Samu ambaye amefariki dunia jana. Na tuna hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu. Biashara United, bado kuna mapatano ambayo yanaendelea hapa, kuna jambo linawekwa sawa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Wananchi tunapunga mikono, lakini kuna mlinda mlango ambaye hana ile nembo ya wadhamini wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Vodacom, hivyo anakwenda kuwekewa kwa muda huu ambao tunashuhudia haya ambayo yakiendelea hapa katika uwanja wa nyumbani Karume, wakapoteza mbele ya Young Africans Karume pia pale nyumbani kwao. Nam Aaron Karambo anarejea uwanjani sasa akiwa tayari na ile nembo ya Vodacom. Nam kabumbu limekwisha anza katika dimba la Jamhuri Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana, mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo Jayara, nikiwa na mwenzangu hapa
Rajab kutoka Dodoma.
Kim Rajab kutoka Dodoma, sio Mkorea huyo, Tanzania swa. Mbumbu limeanza. Bwana Makata, kocha huyu wa vijana wa Dodoma Jiji, leka mpira ule moja kwa moja, lakini inakuwa ni kubwa. Nafasi sasa kwa Dodoma, anaipambanisha huko katikati, nafika mpaka kwa Daniel Mgore, takutegea tegea pale vijana wa ni benchi la Dodoma Jiji, anaonekana pale Peter Mapunda. Haya, Pienga Biashara United mara Christian Agbes Ziga, na jambo lilitokea hapa, alikumwacha salama kono kama ulipita katika marejeo ya picha hii. Haya, nafasi hii kina anaondosha jana Dodoma. Haya, tazama Papi Nasib Salum amedhibitiwa na mwamuzi, alikuwa anajaribu kuondoka Mpapi Nasib Salum kimoja na wenzake. Haya, tazama hiyo inatupwa kule, lakini nagonga ukuta ule. Haya, nafasi kwa Biashara United, lakini salama mikononi mwa Aaron Kalambo, vijana wa Dodoma Jiji. Na haya, Ambundo, Dickson Ambundo anacheza huku na Steve Mganga, lakini wanaingilia kati Biashara United. Menaso ile na vijana wa Biashara United bado wanao, wanaenda mazingira sasa, lakini amekutwa na dhibiti mkali Christian Agnes Zaga. Kadi ya njano mkononi na kwenda kwa Mbwana Kibacha, team captain.
Ukiangalia kabisa
Tazama hii, Johan Cruyff Tan ilipigwa hapa na Dickson Ambundo,
huo ndio ndambwe ndambwe huo.
taka kuifanya mara mbili. Haya, nafasi hii sasa kwa Biashara United, mara atafanya nini? Metenga mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Fanya jaribio Kauswa Bernard Manumba ya mtu Beni kule.
Abdul Majid Mangalo anaiondoa, lakini Mkandala naye anapishana nayo. Biashara United Mara sasa kamata silaha hii, kamata tena mpira wa Biashara United. Cleophas Mkandara, kimo kirefu, mpira bado juu juu, haujawekwa chini. Mwamuzi anasema ni advantage, go on. Amepenyezewa mpira kule Mpapi Nasib Salum, naye ameenda kumtafuta Christian Agbes, lakini haya, Christian Agbes amepambania silaha ile. Mwamuzi anasema ni foul kuelekea Dodoma Jiji. Christian Agbes Nziga, haya inapambanishwa hii na Jazoku cheza, lakini vipi, wanaondoa Dodoma Jiji. Ni Jamali Mtegeta, Mtegeta anaipambanisha huku Mtegeta, lakini anakaa vizuri Daniel. Hii ilikuwa ni ile foul ambayo alifanya, natumwa katikati kule, lakini inakuwa ni kubwa, inakuwa ni goal kick. Derrick Musa sasa. Derrick Musa anaipambanisha, lakini bado wako salama. Haya, nafasi hii sasa kwa Biashara, lakini anasukumwa mtu kwa fair challenge. Bubakari Ngalema pambanisha huku katikati, lakini anacheza Daniel Johannes, meka chini mpira ule. Haya, Christian ataipata. Christian kwenye miliki ya kandanda. Christian bado nayo. Christian anatengewa, lakini amezuiwa. Christian anataka kucheza na Shara amini Dodoma Jiji. Tazama hiyo,
Alimzuia pale, unaangalia kabisa ni foul imefanya
Ramadhan Chambori Dondo,
hatari kabisa, ilikuwa ni hatari, inaweza ikaja baadaye ikawaathiri. Umeona hiyo picha za marejeo ilivyokwenda.
sentimita chache tu. Haya, Santos Thomas anaipambanisha huku. Santos Thomas bado vijana wa Biashara United na haya, Jamali Mtegeta, Jamali Mtegeta anainua, lakini inakuwa ni kubwa, amenyosha ile, lakini kaa vizuri. Mwamuzi Ali Mnyupe
Na hiyo ilikuwa
ya ukuta ule wakati na lengo ile, lakini imepigwa ni goal kick. Uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Soma Mara, na ulikuwa ni mchezo wa pili na mchezo wa pili Biashara pia ikashinda katika mchezo wa kwanza dhidi ya Toto. Kumbukumbu hizi wamaicheza, lakini ilikuwa ni ligi daraja la kwanza.
kutia hata washabiki wake wanajua kwamba huyo ni fulani.
Francis bado Dodoma Jiji tulivu hali ya juu. Abubakar Ngalema, Dickson Ambundo kinywele kimoja, Abubakar Ngalema, Abubakar Ngalema anaipenyeza, lakini anatokea beki. Haya, mali sasa ni ya Steve Mganga. Steve Mganga amemtafuta Santos, ananyosha mpira ule kwa mara nyingine tena Steve Mganga.
Hiyo ndo alivyokuwa anaenda huyu mchezaji wa Dodoma Jiji kutaka kufunga goli.
Ilikuwa ndio mahali ambapo pia
Huo ndo goli alilokosa nani mchezaji wa
Jambo Tanzania, karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Derrick Musa safari amerudi, amechomekea kabisa. Serious kazini. Haya, Kauswa Bernard ameileta huku katikati, bado imo. Watafanya nini katika kipindi hiki cha pili? Mashabiki hawa Dodoma Jiji hapana shaka. Santos Thomas Marcelinho na nafasi yake inachukuliwa na Seifu Karihe. Dickson Ambundo kinywele kimoja. Dickson Ambundo anapiga vibaiskeli. Dickson Ambundo ni goal kick.
simama.
Anatoka Dickson Ambundo, anaingia Peter Mapunda. Mganga switch upande kule, Bubakar Ngalema pambanisha kuna kijana, lakini imechezwa. Ilikuwa ni hatari, unaweza ukaiona kama ni masiara masiara kama anaipambanisha
Kwa ni hatari, hatari kabisa. Mpira ikawa kona. Naona hiyo kwa picha ya marejeo alivyonyoka pale goli.
hii. Haya, Ramadhan Selemani Redondo cheza vizuri, Aaron Kalambo, Daniel Johannes Mgore kwa anaongoja Peter Mapunda, wakati huo mpira umeanza haraka haraka huku. Haya, amewekwa chini mtu na mwamuzi anasemaje? Ni penalty. Biashara United Mara wanapata penalty. Ni benchi la Dodoma Jiji, hawana cha kufanya, wametulia tu sasa, wanasubiri majaliwa na huruma za Mwenyezi Mungu. Bila shaka amemwachia Mungu hilo.
Unaona kwa picha ya marejeo amekwenda amemvuta amemdondosha chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko dhahiri.
Christian Agbes Ziga yule. Wakati huo Lenny Vedastus Kisu atakwenda kufanya nini hapa? Haya, Lenny Vedastus Kisu, penalty nzuri ya kitaalamu, analiamsha benchi la Biashara United Mara. Wanakwenda pembezoni huku wafanya biashara maarufu hawa, wao wanatembea sasa, wanatambaa magoti magoti. Hii maana yake nini? Lenny Vedastus na vijana Biashara United Mara hapa wanafanya biashara kweli kweli. Muda huu wa makusanyo, muda wa mapato. Wono mangana mozu mkuu Biashara United Mura. Ilikuwa ni penalty ya Lenny Vedastus Kisu, penalty ya kitaalamu. Alijaribu kuidaka Aaron Kalambo, lakini haikuweza kuzaa matunda ile jitihada yake, akaisindikiza kwenye nyavu.
Wanasema alikompeleka ni kwenye anapotagia bata nani njiwa kule. Sasa si rahisi kwa golikipa kufika kule. Maana ni kwenye angle impossible ile ambayo sio rahisi golikipa.
Tutazame hii wakati wa jua imejazwa hii katikati kule. Imekosa ile, imerudishwa ndani, lakini inaondosha Abdul Majid Mangaro, anaiweka salama Biashara United Mara. Bubakar Ngalema ametanguliza kubwa ile, imemkatisha tamaa.
Wawe makini sana ili waweze kulinda heshima ya wanamji mkuu wa Dodoma. Na timu wanaitegemea wao watu wa mji mkuu wa Dodoma.
Pambania kombe huku, nani atawini mpira? Nasa Cleophas Mkandala, goal kick. Vipimo leo ni Ijumaa, Friday. Tino Samson peleka mpira ule Jakule, ana nafasi kwa Dodoma Jiji, lakini anatokea Daniel Johannes Mgore, anzisha juu juu kule. Ni kama Biashara United
Kwa wameshafungwa goli na ndio maana wanalazimisha ili waweze kupata goli. Na Biashara wameona,
yuko chini, kono shavuni. Nani ni Biashara United hawa ama ni Dodoma Jiji? Wanaosha watu kitaalam, kutane katikati, wanakosea kuosha, ni nafasi kwa Dodoma Jiji. Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anaweka mkwaju wa penalty kwa namna ambavyo ameelekeza mkono, ameweka mkwaju wa penalty mwamuzi Ali Mnyupe. Wanapata penalty Dodoma Jiji nao. Wakati huo cha Daniel Johannes Mgore akisogezwa pembeni na Abdul Majid Mangaro. Abdul Majid Mangaro anatoa kadi ya njano. Ali Mnyupe anatoa kadi kwa Abdul Majid Mangaro. Haya, wakati huu sasa kapteni anatulizwa yeye. Kapteni anatulizwa yeye wakati huu na sio yeye kuwatuliza wengine. Lianzia hapa, kulichezwa hapa tukio lililoashiria foul. Mpira ukaendelea katika mazingira haya, ukatokewa na mchezaji wa Dodoma Jiji pale ni Jamal Mtegeta, lakini akakumbwa na ghasia ile ambayo ikamfanya Ali Mnyupe.
ngoja tuone hii penalty kama itapatikana au watakosa hawa Dodoma Jiji.
Ni Hamisi Mchana, Daniel Johannes Mgos Mcha analiamsha benchi la Dodoma Jiji, wana level scoreboard. Hamisi Mcha, na hili ndilo tukio ambalo lilizaa ile penalty. Jamal Mtegeta akaingia, alikuwa ni Steve Mganga, aliingia kwenye Penalty area akafanyiwa madhambi. Hamisi Mcha ana mtu toka Kigoma huyu. Ramadhani ameonyesha ufundi pale, anapambanishwa hii. Haya, nafasi kwa Biashara lakini anakaa vizuri Aaron Kalambo. Haya, Simba alikuwa anajaribu kufanya kitu lakini Cleophas Mkandara anaonyesha ufundi. Biashara United wamevuna tena. Hassan Kapona na Deogratias. Nini mwamuzi atasema? Mkandara fundi, mtaalamu wa hizi mambo. Haya, amechoma kibanda sasa. Nafasi lakini anakaa vizuri Aaron Kalambo, bado ni hatari. Na Jairo amezunguka nje. Mpira kama ulijaa kambani hivi.
Nyavu za nje zile.
Nyavu za nje, mpira umezunguka kule mgonga. Tazama ilivyokuwa. Alikuwa amekwisha iuza timu na aliachia bunduki kweli kweli. Kwa nafasi ya kipekee, vipimo tu vilikataa. Cheza vizuri Biashara United, mara anapambanishiana huku, lakini kuna mchezaji tayari amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni foul. Bado wanao Biashara United, wanaiacha huku kwa Mpapi. Kuna mtu amefanyiwa foul tayari. Omar Kanyoro Morocco.
Ni maeneo ambayo alikuwa anazungumzia tangia mwanzo ni mabaya sana.
Haya, hiyo inajazwa katikati huku, lakini nakuwa blocked. Wanaondoa vijana wa Dodoma. Dodoma bado hii hali ni hatari, lakini kibendera kiko juu cha line 2.
Hii mara nyingi wachezaji watu wanasema filimbi imeshalia, wewe bado unacheza mpira, kadi ya njano ambayo ya kujitakia kabisa.
Judy Kamafia na lamba yellow card. Nianzisha Aaron Kalambo. Dodoma Jiji wanatengeneza mazingira haya. Morocco cheza vizuri, Daniel Jones Mgore anaiweka salama Biashara United Mara.
Kana goli. Ngoja tuone kona itazani.
Ni kona sasa. Hamisi Mcha kama kawaida anaipambanisha Hamisi Mcha ajaa kule, lakini anakosa mtu. Usalama ni uhakika kwa Biashara United. Tazama, ilikuwa ni attempt ambayo ameifanya Omar Kanyoro Morocco. Haya, nafasi nyingine wanaitengeneza. Mwamuzi anasema ni nini? Tazama ilivyokuwa hiyo kwa marejeo ya picha.
Kwa marejeo ya picha ni wote wameenda wamegongana. Kwa marejeo ya picha ni faulu kabisa ile kwa sababu amezuia kwa mkono.
Haya, Hamisi Mcha anaipambanisha. Hamisi Mcha, Saif Karia nani anacheza, wanaikosa ile nafasi. Wako salama Biashara United Mara, kulia kule kumtafuta, lakini anadhibitiwa. Na dakika 90 za mtanange wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kutoka uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Wenyeji Dodoma Jiji FC, wakulima wa zabibu hawa kutoka dimba la Jamhuri hapa jijini Dodoma. Moja kwa Biashara United, mgeni wa mchezo huu, moja kwa wenyeji Dodoma Jiji. Mubalamse Dodoma Jiji. Kwa heri Tanzania.